Ndio faida yao, lakini msimu huu ndio mwaka wao baada walivyobeba ramani ya Afrika. Sababu je, bara la Afrika wamelibeba wao mabegani mwao. Sawa, wamebeba kabisa bara la Afrika. Msimu huu wanarudia tena walichokifanya 2016, 2017 kuburuza mkia. Msimu huu wanaburuza mkia wa klabu bingwa. 16, 17 waliburuza mkia wa shirikisho. Msimu huu wanaburuza mkia wa klabu bingwa.
Acha bana.
Mimi ndo nakwambia. Kwa hivi vinavyoendelea Mateja FC, kule hakuna mateja kule. Yaani mpaka ujidunge ndo uende kwenda kutafuta ugali. Sasa hiyo timu hiyo shughuli ishaisha.
Kwani hao mateja?
Mateja siku hizi tushawastukia mpaka wajidunge ndo watoke nyumbani kwenda kutafuta ugali.
Ah bana.
Sasa kuna nini? Maisha hawana hao, shughuli ishakuwa mbaya kwao. Kwa hiyo nakwambia mwaka huu wanaenda kuburuza kila la klabu bingwa. Hao wanaenda kuburuza kila klabu bingwa. Vile vile walivyobeba logo ile. Sisi Young African, maana yake vijana wa Afrika wanaenda kuburuza kia la Afrika.
Ah.
Mimi ndo nakwambia mwaka huu utakuja kunitafuta. Wanaburuza kia la Afrika. Kilichowakuta kipindi kile mwaka 98 tuliowazima wachezaji watatu kinaenda kuwakuta msimu huu.
Bana Mnandi, turudi kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Namna ambavyo wachezaji uliokuwa nao wengi hawana uzoefu wa michuano ya kimataifa. Ukiwatoa kina Chef Fondo, akina Aishi, akina Zimbwe, akina Kapombe, lakini wengi hawajashiriki michuano hii kwa muda mrefu na au hawajawahi kabisa kushiriki. Ili labda haliwapi hofu kuelekea hatua hii ya makundi ambayo si mchekea kama hatua ambazo zimepita.
Kwanza niondoe kauli yako ya kusema wachezaji wetu wengi sio wazoefu wa mashindano ya kimataifa na kukatalia. Wachezaji sio wazoefu wa mashindano ya kimataifa, Yusuf Kagoma, sawa, Valentine Mashaka, hao ndio sio wazoefu kwenye mashindano ya kimataifa.
Dibra Fernandez Mavambo hajawahi kushiriki.
Professional huyo. Professional huko walikotokea washawahi kushiriki mashindano makubwa.
Valentino no, Jean Charles Ahoua.
Hao ni professional wa mashindano ya kimataifa. Huwezi kumchukua mchezaji Afrika Magharibi akaja hapa akawa muuza miogo barabarani. Bwana, acha kuichezea klabu ya Simba. Ukizungumzia Simba umezungumzia madini ya Tanzanite. Naomba uyaheshimu kwanza.
Acha bana.
Yaani ukivaa tu jezi ya Simba maana umevaa madini ya Tanzanite. Dunia nzima hakuna, yako Tanzania tu. Kwa hiyo naomba uiheshimu Simba.
Acha.
Wachezaji ambao hawajawahi kushiriki mashindano ya kimataifa. Niambie bwana Valentine Mashaka, Yusuf Kagoma, sawa, Nurdin Barua, hao ndio wa kuwazungumzia. Sio, umenielewa? Hao ndio wa kuzungumzia, lakini sio huyo. Kwa sababu hata Chasambi kashashiriki. Wanataka kuzungumza nini? Kwa hiyo binafsi zungumza kwamba wenye kazi zao wamerudi kazini. Labda uzungumze upande wa pili huko. Wachezaji unaenda kuchukua majalalani huko unasema kuna wachezaji huko.
Ah bana.
Wewe mpaka leo goli mtu hana, eti kwenye mechi 10 ana assist moja. Yaani striker hapo ana assist moja. Kazi ya striker kazi yake kufunga, afu kufunga afunge anatoa assist. Tena moja mechi 10. Sasa huyo mchezaji.
Kwa hiyo wewe imani yako kwa kina Jean Charles Ahoua, Dibra Fernandez Mavambo, Awesu Ali Awesu wanaweza kuleta kombe la shirikisho Tanzania?
Kwanza huyo Ahoua nimekwambiaje siku ile? Ita Mchina wa kwanza kucheza ardhi ya Tanzania. Mwenye uraia pacha. Mama kule alikotoka Ivory Coast, baba Uchina. Si umenielewa? Huyo ni raia pacha. Mamake yuko Afrika, babake yuko wapi? Yuko China. Kwa hiyo Mchina wa kwanza kucheza kwenye ardhi ya Tanzania, Jean Charles Ahoua, muite Hu Ha kama umeshindwa kuita majina. Jina maarufu. Mchina wa kwanza kucheza ardhi ya Tanzania. Sasa Hu Ha Kichina hiyo.
Hebu rudia hilo jina Mnandi.
Kama umeshindwa kuita Jean Charles Ahoua, ita Kichina.
Maana yake
Wenyewe wa China wanajua. Wenyewe wanajua maana yake nini. Kwa hiyo binafsi tuzungumze uhalisia.
ndio
Ukizungumzia Simba, umezungumzia icon ya Afrika. Yaani ukizungumzia Simba, sio wao wanajizungumzia kutafuta sifa za kulazimishwa ndio kama hizi zinazowatokea sasa. Kwani si wote tungejua kama wao mateja? Kama wangeenda kwenye njia iliyokuwa sahihi tungewajua kama mateja. Lakini sasa hivi tunawajua kama mateja. Wamemchukua mchezaji wetu Mwamba wa Lusaka, sasa hivi kawa mwamba kwenye vichaka huko. Kazi yake kujificha. Sio mwamba wa Lusaka tena, yeye mwamba kwenye vichaka. Sasa anadhalilisha taifa huyo. Wenyewe kule wanalalamika sasa hizi wa Zambia kwamba kashatudhalilisha.
kwamba sio Chama yule alikuwa Msimbazi.
Chama yuko kwenye benchi anasinzia, analala. Watu wanapiga chuma, yeye kalala. Yaani amekuwa mzee mpili. Maana mzee mpili ndio alilala pale, Kevin Kapumbu anaweka chuma pale kwenye siku ya mwananchi, mzee mpili anakoroma kule. Leo Chama anakoroma kwenye benchi. Aibu. Wanamdhalilisha. Na sisi tulimwambia hapo Kigoma mwisho wa reli, yeye alibisha. Hakuna reli nyingine, labda uvuke pale ziwa uende Burundi. Kwa hiyo sasa Chama kafika Kigoma mwisho wa reli.
Ameisha. Acha baba.
Akashaisha, shughuli yake imeisha. Sasa mpaka sasa ana jambo gani? Anaimbwa kule. Saizi anaimbwa kwamba Chama mtu wa kulala lala tu. Huyo mwingine ndo kabisa yuko kwenye makasi na mimama mikubwa mikubwa huko, anavuta shisha. Yaani kama kijiwe cha wauni tu. Sasa zikiwa kuwa hivyo, mchezaji professional kweli ametoka taifa kubwa kwenye mpira, wanamdhalilisha. Mchezaji kutoka Burkina Faso anakuwa vile kweli?
Si maisha nje ya uwanja Mnandi.
Bwana, ile mimi inaniuma sana.
Maisha nje ya uwanja bwana.
Inaniuma sana.
Umeumia kama mwana Simba.
Yaani inaniuma sana kwa sababu wachezaji wazuri wanaenda kuwaharibu. Wachezaji wazuri wanaenda kuwawashia moto wa kuni, muda wote wana moshi wa mpingo, muda wote wanabadilika rangi tu, wananuka moshi wa mpingo. Wewe unafikiri watakosa kulala? Wewe unakaa bwawani pale kwenye carbon dioxide, utakuwa mchezaji atakuwa na akili kwa sawa sawa. Yaani hewa ambayo anavuta anapumua binadamu.
Kwa hiyo hawana akili.
Naomba nisikilize. Hewa ambayo anapumua mwanadamu inatakiwa ivutwe na mimea.
Sasa leo hii hewa ile wanavuta wanadamu wenzetu wanakuwa na hali gani? Kwa hiyo oxygen iko Msimbazi, carbon dioxide iko Jangwani. Wewe unafikiri watakuwa ndio maana kila siku wanadungwa sindano kwa sababu wana kemikali kibao zinawaasili kwenye miili yao. Mimi nawaonea huruma sana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba mzito sana kwa wanajangwani. Na hivi vinavyoendelea sasa hizi na bado. Hii ndio kwanza gia namba 1 hii. Hatujakanyaga kwenye namba 4. Kazi wanayo.
Bado namba 4, bado namba 2 hapo.
Kazi wanayo. Wahame kiwanja, wahame magorofa, watajua wao, lakini sisi tunao hawa.
Bana.
Yaani mwaka wao sisi tunao. Na ndio maana nimekwambia kimataifa, mwaka huu ndio mwaka wao wa kurudia pale walikoishia 2016 2017. Waliburuza kia lile la shirikisho. Mwaka huu wataburuza kia la klabu bingwa. Kwa sababu hawajawahi kucheza klabu bingwa makundi kipindi hiki cha karibuni. Toka mwaka 98, zaidi ya miaka 25 ndio wamerudi tena msimu huu. Lakini wamerudi kwa sababu watu wazee wa dunga dunga wamefanikiwa. Wamefika robo finali, lakini mwaka huu hii makundi ndio mwisho wao na wanaburuza lile kia. Na waona kabisa. Hivi kama wale walimanyuki wale wamekaa nyuma golini kwao walimanyuki, lakini wamekuweka chuma tatu. Jiulize Al Hilal, kuna kina Pokuu kule, wana balaa, wana hatari.
Seje Poku mlimshindwa huyo.
Kuna yule mwamba alowaweka chuma hapa, kaweka yule lasti yule kafunga nywele zake nyuma huko. Sawa?
Athumani huyo.
Usiache Maloni Fondo. Oh, kuna mwamba na hatari huko kule Al Hilal, alafu kuna mtu anaitwa Ibenge. Unamjua Ibenge vizuri? Ibenge anawaulize Simba, Ibenge anakwambia.
Wana Simba mnamjua huyo?
Ibenge yeye anatujua sisi tunamjua. Alilia pale Benjamin Mkapa. Katupiga chuma tano pale Kongo.
Ndio.
Lakini alipokuja Benjamin Mkapa, sisi ndio ilikuwa daraja letu la kwenda robo finali. Sisi AS Vita tulipita kwenye mgongoni kwao mara hizi mara mbili tunaenda robo finali. Msimu wa kwanza tukapiga chuma 2-1 pale. Simba kafunga goli 4, yeye kafunga goli 7, afu Simba yule robo finali, yeye yule anarudi nyumbani kwake. Sawa, alilia pale Ibenge. Kwa mara ya pili tumempiga home, tumempiga away. Yaani tumempiga kule kule kwao chuma moja kule. Ya Mugalu.
Kope Mushimba.
Mugalu kawaweka kule kwa tuta. Tukaja hapa tukawapiga goli 4-1. Yaani tunaenda robo finali kibabe, goli 4-1. Jumla maana tumewapiga goli 5-1. Ibenge anatimuliwa. Ndio huyo anaenda Al Hilal. Kwa hiyo Ibenge anaijua vizuri Simba. Sasa tushafukuzisha makocha wengi sana. Juzi tu hapa tumemfukuzisha kocha wa nini? Wydad Casablanca. Namba 2 barani Afrika kwa ubora tumemfukuzisha sisi. Kaja akapigwa chuma 2 hapa na Somba Somba Onana.
Umesahau ya Ahli Tripoli, mwalimu baada ya kumtoa msimu huu umemfukuzisha pia na kukumbusha.
Ah, kumbe unanikumbusha tena hii ya sasa hivi. Kwa hiyo Simba sisi ndo kazi yetu kuwaondoa watu pale walipo, na ndio maana nakwambia huyu Miguel Gamondi wenyewe wamemuita master, walimu wa walimu. Sasa asubiri asiondoke, kituo kinachofuata hapo Benjamin Mkapa hapo wanakuruka mageti. Sasa hivi geti kuruka hamna geti kuu hapo Lupaso. Christmas anaenda kula huko, umeona hizi ndevu hizi za faza Christmas. Lakini hizi Gamondi hizi atakuwa anaziona kwenye mitandao ya kijamii watu tukila bata.